Kwenye uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, madiwani pamoja na wabunge tarehe 29, si ndivyo eh?
Ndio.
Sisi jeshi la polisi, ulinzi uko salama, amani itakuwepo, wala msihofie kwamba kutakuwa na vurugu. Kila kitu kama ni biashara zako utafanyaje? Utafanya. Kama umeamua kupumzika nyumbani utafanya nini? Utapumzika, lakini kwamba hakutakuwa na vurugu, uvunjifu wa amani kiasi kwamba mkawa mna hofu kwamba nikiendelea na biashara zangu au nikienda kupiga kura ambayo ni haki yangu kitaifa, kikatiba, kwamba nikiwa natoka au nikiwa narudi naweza kuwa kuna nini? Vurugu. Sisi jeshi la polisi wilaya ya Nyamagana tunawahakikishia kwamba amani itakuwepo, utulivu wa hali ya juu, na wale wote wenye viashiria vya vurugu, kuanzisha vurugu, vitisho, maandamano watashughulikiwa kwa mujibu wa nini?
Wa sheria.
Kwa mujibu wa nini?
Wa sheria.
Na hapa wapo. Na hapa wapo. Na hapa wapo. Kwa hiyo mwananchi usiwe na hofu. Usiwe na hofu kwamba siku nikienda kupiga siku ya tarehe 29 kwamba nikitoka nikifanya shughuli zangu nikienda kupiga kura ambayo ni haki yangu kikatiba, kunaweza kuwa na vurugu nikashambuliwa au nikafanyaje? Hapana, amani imefanyaje? Imetawala, na mtaona wenyewe amani iko ya kutosha, kutakuwa na vurugu, hali itakuwa ni shwari, biashara yetu tuendelee kama kawaida, tukapige kura kama kawaida, hakutakuwa na watu wanazuia wala vurugu.
Hatujaona kiashiria chochote, lakini tumejiandaa kwa kupiga kura kwa amani, na hakuna mtu yeyote hapa mwenye kiashiria cha kufanya fujo au kuhusika kwenye maandamano. Kwa hiyo nikuombe tu upande wetu hapa, wala usiwe na wasiwasi.